Nashukuru, nasema asante, asante sana fadhili zako, nashukuru, nasema asante, asante sana fadhili zako, nashukuru, nasema asante, asante sana fadhili zako, nashukuru. Tuimbe tukisema asante Baba fadhili zako Bwana, nashukuru, asante Jehova fadhili zako
Amen. Fungua tu kinywa chako mbele za Bwana, mwambie ni asante. Baba, twashukuru jina lako, twasema ni asante kwa sababu ya siku hii ya leo. Asante kwa sababu ya matendo yako ambayo Baba umeweza kuyatenda katika maisha yetu. We have a reason to say thank you, Jehovah. Thank you for the things that you have done for us, oh dear Lord. Thank you for being on our side. Thank you for fighting our battles. Thank you because of this far you have been Ebenezer in our lives. Baba, tumekuona katika hali zote, twainua jina lako siku ya leo, twabariki jina lako siku ya leo. Wewe umekuwa mwaminifu, umekuwa ngome imara, kimbilio la wenye haki. Tunapokumbuka kufa kwako na hata kufufuka kwako Kristo, mioyo yetu imejawa na furaha, mioyo yetu inakuinua. Oh, sharabagandalaba yetaramazeri mahandere mazia. In the mighty name of Jesus, you have done it, oh God, in our lives. Baba, tunakujua, tunakufahamu, uhai wako uko ndani ya maisha yetu. Twabariki jina lako siku ya leo, twakuinua na twasema ni asante. Blessed be your holy name, O God. Tuamini na tuombe. Baba wetu uliyeziumba mbingu na nchi, asante kwa sababu ya asubuhi ya siku hii ya leo, siku ambayo ni ya kipekee. Tumekuwa na siku nyingi katika miaka, lakini siku ya kipekee tunapokumbuka kufa na kufufuka kwa Kristo, siku ya leo ikiwa ni siku ya ufufuo ambao Kristo tunakumbuka vile ulivyofufuka na kutoka kaburini, ukashinda kifo na mauti, ukashinda shetani, na sasa umeketi kwenye mkono wa kuume wa Baba Mwenyezi. Mioyo yetu ya kurudishia shukurani, twakuvika taji Yesu Kristo, twakuinamia, twakuheshimu, twakuadhimisha, tukisema hakuna mwingine aliye kama wewe, uliyekubali kufa kwa niaba yetu, uliyekubali kubeba laana zetu, uliyejitoa kwa sababu ya maisha yetu. Na siku ya leo tunaposherehekea ushindi mkubwa, tuomba uzidi kututia nguvu, tuomba uzidi kutujaa, tuomba uzidi kujifunua katika maisha yetu. Asante Baba wetu Mungu wa Israeli, hata kwa sababu ya neno lako tangia asubuhi na hata wakati huu Bwana, asante kwa neno lako, kwa maana Roho wako atazidi kutufundisha, Roho Mtakatifu atazidi kuwa pamoja nasi. Baba wetu pia tuwashukuru kwa sababu ya kukubali kumtoa Yesu Kristo kwa nafasi yetu. Asante Mungu, upendo wako umetuweza na hakuna anayeweza kupenda kukuliko wewe. Pokea adhama na shukrani kwa sababu wewe ni mwema. Baba, tunapoketi na kusikia, sema nasi, keti mbele za Bwana. Amen. Imekuwa ni kilichotendeka. Wakristo wengi hawana ule ufunuo wa hii siku, na hii siku tu watu wanaichukulia kwamba ni siku ya kawaida. Imagine kuanzia last week yote tungekuwa kanisani ibada, watu wanasema tukule nini, tungeingia tu hata kama ni 1 hour, kwa sababu ya kile Mungu amefanya na kile Kristo amefanya kwa maisha yetu.
Nilipokuwa nikiangalia nikaona wale wa Catholic, wale wa ACK, vile hizo siku tatu wamejitoa, na hata wa Catholic wanaanza kama mapema. Lakini sisi wa Kristo, Mungu atujalie neema na atusaidie tuweze kupambanua kuhusu hii siku, kwa sababu ni siku ya maana sana sana, kwa sababu kama Yesu hangekufa, huo wokovu tulio nao hatungeupata. So kifo chake, na ndio unaona inaitwa Good Friday. Good Friday kwa sababu kuna habari njema ambayo Yesu kifo chake cha kufa kilikuwa kinaleta ukombozi mkubwa sana na urejesho mkubwa sana. Yani ni jambo kuu sana, na hatulikumbuki tu hivyo bure, tunalikumbuka kwa sababu kuna kile Mungu anafanya duniani na kile anafanya kwa wale wamepata huo ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo ni siku ya ufufuo, ama ni siku ile Yesu alifufuka. Tulianzia Good Friday, vile alipelekwa kwa Pilato, vile aliteseka, vile aliweza baadaye kusulubiwa na hatimaye akakata roho yake na akaweza kufa. Na siku hii ya tatu yeye mwenyewe alikuwa ametabiri na akasema ya kwamba atafufuka siku ya tatu. Mchungaji amehubiri kila kitu, kwa hivyo mimi nitaongezea tu juu kwa yale ambayo ameweza kuyasema. Watoto wetu pia wametuhubiria, kwa hivyo mimi ni ile ya kumalizia vile tunamalizianga ndo tuweze kuweka muhuri pale. So ni siku ya ufufuo wake Kristo, na ufufuo wa Yesu hautukumbuki tu bure. Na nilikuwa naangalia na kutazama ya kwamba hiyo safari ya Yesu vile ilikuwa haikukuwa rahisi, lakini Yesu alivumilia kwa sababu yetu. Na wale ambao walikuwa wanamfanyia haya mambo yote, wale wote walikuwa wanamsaliti, wale wote walikuwa wanampiga, wale wote waliomfanyia yale mambo yote ni wanadamu ambao walikuwa wamekuja kwa sababu yao. Lakini kile kilinifurahisha ni ya kwamba hata kama walifanya yale yote, wale wanadamu wale wote walimfanyia Yesu hivyo, watu wanasema asulubiwe, afanyiwe yale mambo yote, kile kilinifurahisha ni ya kwamba Yesu hakuacha kukamilisha kile alikuwa amekuja kufanya hapa duniani, kwa sababu mission ya Yesu kuzaliwa, kama vile tunafurahianga Krismasi kuhusu kuzaliwa kwa Yesu, vile tunafurahianga kwa sababu alizaliwa. Mission yake na sababu yake ya kuzaliwa ilikuwa ni ili aje akue na alafu afanye kazi ya baba yake, atumikie Mungu, alafu baadaye ateseke na baadaye aweze kwa kufa, na jambo lingine pia aweze kufufuka. Hiyo ndio ilikuwa kilichokuwa kimemleta Yesu duniani na kile kilisababisha aweze kuzaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Yesu alijua na Yesu alielewa ya kwamba kile kimefanya azaliwe ni afanye kazi ya Baba kwa hiyo miaka yenye amepewa, na hatimaye ateseke. Na ndio tunaona Yesu aliteseka, Yesu aliwekwa taji ya miiba, walimdhihaki, walimchapa viboko, wanatoka na nyama, walimtendea matendo ya kila aina, na akavumilia kwa sababu yetu. Na hatimaye alipokuwa akielekea pale, maandiko inasema akalia sana na mpaka damu yake ikageuka ikawa ni matone ya damu, yaani jasho yake ikageuka ikawa ni matone ya damu, kwa sababu aliona mahali anaelekea, kuelekea kukamilisha kile kilimleta katika hii dunia, ili aingie katika ile hali ya kufa na ile hali ya kuteseka na hatimaye kuweza kufufuka. Lakini kile nimejifunza kwa hayo mambo yote ni kwa sababu kuna mambo mengi sana nimejifunza katika huo msimu na kuelewa mambo mengi zaidi, na ndio nikasema hali ya kufanya upya maagano mapya na huyu Mungu, kwa sababu nilifuatilia hiyo story yote, ni ya kwamba kile kimenifurahisha ya kwamba Yesu alivumilia, na ya pili Yesu alitimiza, alikamilisha. Hiyo nyingine ndio natafuta, ya kwamba yeye alikamilisha kile alikuwa amekuja kufanya duniani, hata kama kulikuwa namna gani, hata wakati hapo pale msalabani baba yake ameona amegeuza mgongo, Mungu amegeuza mgongo, anasema Eloi Eloi lama sabakthani, mbona umeniacha? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa sababu hiyo wakati akikata roho yake, wakati akiwa pale msalabani, yawezekana Mungu Hapo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo jambo lilifanya nilie. Nikajiambia Yesu alimaliza assignment yake. Alimaliza kazi yake. Tunakumbuka hayo, lakini je, mimi nitakamilisha? So tunapokumbuka kuhusu Yesu Kristo, vile Yesu aliwaambia wale wamama, msinililie tena, jililieni nyinyi wenyewe. Siku hii ya leo, siku ya ufufuo, tunapokumbuka kuhusu Kristo, je, wewe utavumilia kwa sababu ya Yesu? Utakubali kudhihakiwa kwa sababu ya Yesu? Utakubali kusalitiwa kwa sababu ya Yesu? Utakubali kusikia uchungu kwa sababu ya Yesu? Utajitoa kwa sababu ya huyu Yesu? Utajipeana kwa sababu ya huyu Yesu? Utavumilia mateso kwa sababu ya huyu Yesu? Kwa sababu hakuna yule anaweza vumilia vile Yesu alivumilia. Unaweza jitoa kwake vile Yesu alijitoa. That has been jambo lile nimekuwa nalo sana nikitafakari yale mambo. Na nikasikia kujiombea sana na kumwambia Mungu, nipe roho kama yako. Nivumilie hadi mwisho. Nimalize assignment, nimalize ile kazi ulinipea. Yesu hata kama alifanyiwa mambo yote, alihakikisha amemaliza mpaka akafa. Wakajua sasa huyu mwenye alikuwa anafanya miujiza, huyu alikuwa anaongea mambo ya huyo Mungu mwenye hatutaki kusikia, ameenda. Na mpaka wakaweka maaskari pale kwa kaburi, lichunge kaburi lake ili wanafunzi wasimuibe, kwa sababu walisema, tunakumbuka alisema atatoka siku ya tatu. Wakaweka mpaka maaskari pale, lakini haikumzuilia Yesu. Alimaliza, akafa kifo yenye sisi tungekufa. Ile kifo ilisimamia, ile kifo ilikuwa imetabiriwa tangia mwanzo ya kwamba mwanadamu alipofukuzwa katika shamba la Edeni, hiyo kifo ya umilele ikawa sasa imeondolewa. Ndio kuna kifo hiki tuna cha kutoka katika dunia hii, lakini kile cha umilele mtu anapompokea Yesu anaondolewa. Hata kama atalala, ndio unasikia Biblia ikisema analala ataamuka tena, kama vile Yesu aliamuka siku ya tatu akachomoka na kutoka pale kwenye kaburi. Hivyo ndivyo mtu anapolala akiwa ndani ya Kristo inakuwa hivyo. So wacha Mungu atusaidie, wacha tu focus na huyu Mungu, wacha tujitoe kabisa, wacha tujipeane kabisa, wacha tumtumikie kana kwamba hakuna kesho. Tusimtumikie kana kwamba tunamsaidia, tusimtumikie kana kwamba yani ni kana kwamba tunamfanyia kitu kubwa sana. No, wacha tujitoe kabisa. Ikiwa Yesu alijitoa hakubakisha. Ndio unaona pale msalabani aliweka mikono yote miwili hivi, akasema yote yamekwisha, dhambi zetu, kazi ya msalaba imekwisha, tumerejeshwa, tukarejeshwa, na ndio siku ya leo umeokoka. So tunapoingia katika neno la Bwana, nimesema mengine yameweza kusemwa. Tunapoingia neno la Bwana, mambo ya ufufuo wa Yesu Kristo ndiyo msingi wa Mkristo wa imani. Mambo ya ufufuo wa Kristo ndiyo msingi wa Mkristo katika imani. Na ndio kama wewe haujui maana, basi kumaanisha haujui msingi wa imani yako, haujui msingi wa wokovu wako, haujui msingi wa kuokoka. So the foundation of faith is all about the resurrection of Jesus Christ. Kufufuka kwake. Kwa sababu kufufuka kwake kumefanya tuitwe wana wa Mungu, kumefanya Turejeshwe kwa Mungu wetu katika jina la Yesu. Kwa hivyo hiyo ndio msingi, ufufuo wa Yesu Kristo. Na tumeona wale ambao waliweza kuenda na kushuhudia. Kwa nini tunaongea kuhusu ufufuo wa Yesu? Kwa sababu pale Yerusalemu wa maaskari wale walikuwa pale, walipojua kwamba Yesu amefufuka, walienda na wakapea wale maaskari pesa mingi sana. Biblia inasema pesa mingi sana, ili waende wakipeana habari ya kwamba Yesu aliibiwa na wanafunzi wake, yeye hakufufuka. Lakini kulingana na maandiko na mitume wake Yesu Kristo na wale walienda mahali pale, wale wamama wako na ule ushuhuda ya kwamba Yesu alifufuka. Na kwa hivyo ndiposa tunashuhudia kwa ujasiri ya kwamba Yesu hakuibiwa, Yesu mwenyewe alifufuka. Au hata uamini? Haleluya church. Yesu alifufuka. Aha, wengine hawaamini, mimi naamini. Haleluya. Ya kwamba Yesu alifufuka. Yesu hakuibiwa. So, na ukisoma vile Maria Magdalena aliweza alienda na akapeana wengine ripoti, akamwambia mimi nimekutana na Yesu na Yesu amefufuka. Wengine hawakusadiki. Kaenda akapata wengine tena akawaambia, watu hawakusadiki. Na hata saa hizi kuna watu hawasadiki ya kwamba Yesu alifufuka. Kwa hivyo ndio tunaongea na kutangaza Yesu ako hai na Yesu alifufuka na Yesu ameketi kwenye mkono wa kuume wa Baba Mwenyezi. Yeye ako hai. Haleluya. Amen. Ningependa tusome maandiko machache tu ya kuongezea kwa yale tumesoma. Ukienda utaenda kusoma ama umekuwa ukisoma hiyo hadithi ya kufufuka kwa Yesu Kristo katika kitabu cha Mathayo 28. Utasikia vile Yesu aliweza kufufuka katika hiyo kitabu cha Mathayo, Luka 24 na Mark. Utaenda kujisomea hizo vitabu zote na utaweza kusikia vile Yesu aliweza kufufuka, na katika kitabu cha John utasikia vile Yesu aliweza kufufuka. The four Gospels zinaongea kuhusu kufufuka kwa Yesu Kristo, na vile niliwaambia kila mmoja aliandika kulingana na vile yeye mwenyewe aliona na vile yeye mwenyewe alisikia. So wameandika kila mtu tofauti tofauti, na tumeweza kusomewa yale mambo yote. Lakini sasa wacha tusome 1 Corinthians chapter 15. Nasema naongezea tu kwa yale yote ambayo tumeambiwa, mchungaji amehubiri, watoto wamehubiri, sitarudia hayo yote ambao wameweza kuyasema, kwa sababu it's the same thing. Na kwa hivyo tusome 1 Corinthians chapter 15, tusikie vile Biblia inasema pale. 1 Corinthians chapter 15, tusikie vile inasema pale. Tutasoma tu mstari wa 6, tusikie vile neno la Bwana linasema. 1 Corinthians chapter 1, 1 Corinthians chapter 15 verse 6. Biblia inasema hivi: baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja, katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. So wakati Paul alikuwa anaandika haya maandiko, alikuwa anaongelelea kuhusu wale watu wote wako na ushuhuda ya kwamba Yesu aliweza kufufuka. Na kwa hivyo anasema, after that he was seen of above 500 brethren at once, of whom the greater part remain unto this present, but some are fallen asleep. So ule wakati kuna wale walikuwa hai na kuna wale tayari walikuwa wamelala, ile wakati Paul akiandika hii neno. Kwa hivyo ushuhuda wa kweli ni ya kwamba Yesu alifufuka, kwa sababu watu zaidi ya 500 waliweza kushuhudia kile ambacho kiliweza kutendeka, na kwa hivyo kuna ushuhuda ya kwamba Yesu wetu aliweza kufufuka na Yesu aliwatokea wale wote. Kuna wale tumeambiwa wakienda Emmaus, kuna wale wanafunzi wake, kuna wale wamama ambao waliamka asubuhi na mapema, wote walishuhudia na wakaona ya kwamba Yesu wetu aliweza kufufuka na Yesu ako hai katika jina la Yesu Kristo. Wacha pia tusome katika Psalm 16 verse 10 yenye nimesema tu naongezea kwa kile ambacho tumeweza kuelezewa kuhusu kufufuka kwake Yesu Kristo, na zidi kuongezea kwa hiyo katika jina la Yesu. Wacha tusome katika Zaburi 16 alafu tusome mstari wake wa 10. Mstari wa 10 unasema, for thou wilt not leave my soul in hell, neither wilt thou suffer thy Holy One to see corruption. Maana hautakuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Kwa hivyo Mungu alimfufua Yesu Kristo kwa sababu yeye mwenyewe ni ahadi yake ya kwamba hataacha mwenye haki wake aingie katika ile uharibifu. Yeye mwenyewe atamfufua na atamuinua, hataacha aweze kuangamia. Na Yesu wakati alikuwa hai alikuwa ameambia wale wanafunzi wake, na hata akihubiria umati wale Mafarisayo na Masadukayo wakiwa pale katikati, alikuwa anawahubiria na kuambia ya kwamba yeye atakufa na siku ya tatu atafufuka. Kwa hivyo hangeona mabaya ama hangepatwa na mabaya. Na hilo andiko pia ni letu ya kwamba walio ndani ya Kristo ambao watamfuata Kristo na kujipeana kwake, Mungu hatawaacha, hataacha nafsi zao ziweze kuingia katika hali ya uharibifu. Yeye atawaokoa kutokana na uharibifu ulio katika dunia. Kwa hivyo mpendwa, simama na huyu Yesu Kristo, tembea na huyu Yesu Kristo, penda Yesu kibinafsi katika moyo wako, mjue Yesu wewe mwenyewe kibinafsi, kwa sababu wote walio wake, watakatifu wake, hatawaacha waweze kuona mabaya ama kupatwa na mabaya, na hawataingia kuzimu. Kwa hivyo hangemwacha mwanawe Yesu Kristo aweze kupatwa na mabaya. Wacha tusome pia katika Mark 8:31, tusikie vile inasema. Marko 8 mstari wa 31, tusikie vile andiko la Bwana limesema katika jina la Yesu Kristo. Tunaongea kuhusu kufufuka kwake Mungu Yesu Kristo kwa sababu yetu. Maandiko inasema hivi, and he began to teach them that the Son of Man must suffer many things and be rejected of the elders and the chief priests and scribes and be killed, and after 3 days rise again. Akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na baada ya siku ya tatu kufufuka. Kwa hivyo Yesu alikuwa ameongea kuhusu ufufuo wake, kuhusu mateso yake, ya kwamba ataingia katika mateso mengi sana. Na ukifuata hadithi ya Yesu Kristo yale alifanyiwa, alipitia katika mateso mengi sana. Lakini mahali pale inasema Biblia alikuwa amesema siku ya tatu aliweza kufufuka. Na wale waliomsaliti Yesu Kristo, wale waliomfuata Yesu na kwenda kumpeleka kwa kina Pilato, walioenda kupeana maneno yake ya kwamba anasema atalibomoa kanisa, atalijenga baada ya siku tatu, ni makuhani, the priest, makuhani na Mafarisayo na Masadukayo. Mafarisayo na Masadukayo ni wale walikuwa wasomi wa neno, walielewa kila kitu kile kilikuwa kifanyike, na walikuwa watu ambao waliweza kusimama na utamaduni wao kabisa, na wakaenda pale wakiwa wameshikana na wakuhani na wakaenda kumshtaki Yesu Kristo. Mpendwa, atakaye kuleta katika mateso, usifikirie ni mtu ambaye hakujui, ni mtu aliye karibu na wewe. Yule atakaye kusaliti ni yule aliye karibu na wewe. Na niliposoma hadithi ya Yesu Kristo, niliona baadaye alibaki peke yake na akamaliza safari peke yake. Ni wakati wapendwa, siku ya ufufuo wa Kristo, ya kwamba tufufuliwe mambo mapya, mioyo yetu ikuwe na mambo mengine mapya, tukuwe tayari kwa sababu ya Kristo. Paulo anasema nini katika kitabu cha Wafilipi? Anasema nini katika kitabu cha Wafilipi 3 mstari wa 10? Ya kwamba na nimjue Kristo. Hebu tuisome Wafilipi 3, tusikie vile anasema pale mstari wake wa 10. Philippians, tusikie vile anasema pale katika mstari wa 10. Paulo anasema namna gani? Ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake na kushiriki Na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, that I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his sufferings, being made conformable unto his death. Sikia vile Paul anasema pale, kile anatamani ni kumjua Kristo na uwezo wa kufufuka kwake. Hiyo ndio anatamani katika maisha yake, aweze kumjua Kristo. Hata wakati una Jumapili ya siku ya leo, tamani kumjua Kristo. Si kwamba haumjui, kwa sababu hata Paul aliponya watu, Paul alifanya miujiza, Paul alifufua waliokuwa wamekufa, lakini hapo hivi anasema bado anatamani kumjua Kristo. Let it be your desire and my desire today as we celebrate about the resurrection of Jesus Christ. Let it be our desire ya kwamba tutamani kumjua Kristo. Haleluya kanisa. Tamani kumjua Yesu. Labda umetamani kujua mambo mengi, mengine yamekuchanganya, mengine yamekutoa katika mpango wa Mungu, mengine yamekutoa katika kusudi la Bwana, mengine yamekuingisha katika majaribu. Lakini wacha tamanio letu siku ya leo tunaposherehekea na kukumbuka kufufuka kwa Yesu Kristo, ya kwamba tuweze kutamani kumjua Kristo peke yake. Mimi nitajisemea amina kwa hiyo. Haleluya. Because mimi natamani kumjua. So kama utamani, to me it's an amen. Amen inasema na wale wanamjua Kristo. So ukinyamaza haumjui. Wangapi wanamjua Kristo? Haleluya. Aha, sawa. So anasema aweze kumjua Kristo. Na jambo lingine pale, na uwezo uliomfufua Yesu. Huo uwezo, nimekwambia Yesu alikuwa amewekewa jiwe, na lile jiwe lilikuwa kubwa sana. Walikuja wakaweka kwenye mlango wa kaburi lake ili wanafunzi wasijaribu kumtoa na Yesu mwenyewe asijaribu kufufuka. Na wakarudi tena wakaweka maaskari pale. Hivyo ndo mtu mwenye uko na Mungu, shetani anakuogopanga hivi. Anaonaga huyu tutajaribu mbinu zote tumfungie, tumzuilie. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu aliye na Mungu hazuiliki. Walipojaribu kumzuilia, maandiko inasema namna gani pale? Ya kwamba malaika alikuja akaondoa lile jiwe, na Yesu kwa nguvu na uwezo akatoka kwenye kaburi akiwa na nguvu. So Paul anaongea kuhusu kufufuka kwa Yesu. Wangapi wameona mtu akifufuka? Anatokanga aje? So Paul anataka kujua hiyo, hizo nguvu, the power, that power yenye ilimfufua Yesu. Because si kufufuka tu, there is a power behind it. Kuna nguvu nyuma ya kufufuka kwa Yesu. So hata ikawa ni tamanio lako pia, utamani kujua hizo nguvu. Hizo nguvu ni gani? Ama huo uwezo ni gani? That power ni gani? Hiyo nguvu ni gani? Kwa sababu vile utaijua hiyo nguvu, hiyo nguvu ndivyo itakavyofanya kazi ndani ya maisha yako. Lakini usipojua nguvu za kumfufua Yesu, hiyo nguvu haitafanya kazi ndani yako. Lakini vile utaijua vile ilimfufua Yesu, macho yako yatafunguka na wewe mwenyewe maisha yako yatafunguka na kuelewa ikiwa Yesu alitoka pale na hizo nguvu zikamtoa kwenye mauti, kifo kikashindwa, kifo kikabakia kimepanua mdomo, kimeshtuka, kikamtapika Yesu. Kama vile Jona aliweza kumezwa na samaki ama kuingia katika tumbo la samaki. Siku ya tatu pia alitapikwa. So kifo nacho kilipomeza Yesu hivyo, siku ya tatu kikamtapika.
Kasema hatujawahi meza kama huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kasema hatujawahi meza kama huyu, kama vile huyo samaki. Wakati Jona alikuwa katika tumbo yake, lazima alisumbuka, alisikia sijai meza kitu kama hii. Na Jona ile samaki ikambeba, ikaenda ikamtapika katika nchi kavu, mahali ambapo alikuwa ametumwa pale Ninawi. Mpango wa Mungu akiamua, atatafuta mbinu zote itimie. So Jona katika ujanja wake wa kukataa kwenda mahali Mungu alimtuma, alijipata amefika kwa ile nchi. Lakini uzuri, alipokuwa katika tumbo la samaki, alitubu, alirudia Mungu, alijipeana kwa Mungu. So hata alipotapikwa aliendelesha Injili. Bwana Yesu asifiwe. So naye Yesu, wakati kifo kilimeza, kilisikia hatujawahi meza kama huyu, na ndiposa kikamtapika siku ya tatu, siku ya leo ambayo tunakumbuka kufufuka kwa Yesu. Ni nguvu gani hizo zilimfufua Yesu? Ni uwezo mgani huo uliomtoa Yesu kaburini? Wacha liwe tamanio lako na langu ya kwamba nijue hizo nguvu. Labda umetamani kujua mambo mengi sana, but katika msimu huu na siku ya leo, si Mungu ageuze mawazo yako utamani kujua hizo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la tatu katika ule ujumbe anasema ya kwamba na ushirika wa mateso yako. Fellowship. Fellowship sahi wakati tunakutana tuko wawili watatu, tuko katika ushirika. So anasema na ushirika, kushirikiana na Yesu katika mateso yake. Kushirikiana na Yesu katika mateso yake. Haoni haya. Yeye ako tayari kujua Kristo na kushiriki hiyo mateso ya Yesu. Na ukiangalia Petro alimpenda Yesu na alitamani sana mpaka wakati Yesu alimwambia utanikana mara tatu. Yeye akasema hawezi kwa sababu ya vile alikuwa amempenda Yesu. Lakini kweli walipofika pale akaanza kuambiwa naona kama mmoja wao, akakana, akakana ya pili, akakana ya tatu. Na wakati jogoo iliwika, Yesu akaangalia kando, akamuona Petro. Petro akaenda kwenye ukuta, akalia sana, akasononeka. So alitamani kushiriki, alitamani kuenda na Yesu. Na unaona hata wakati walikuja kumshika, alichukua upanga na akakata sikio la yule alikuja kumguza Yesu. Lakini Yesu akamwambia rudisha upanga mahali pake, akachukua lile sikio akarudisha. Na mimi kile nikisoma hiyo andiko inanishtuanga, kumbe mtu akiamua, ameamua ataoni muujiza. Kwa sababu Yesu alirudisha lile sikio mbele ya wale walikuwa wanakuja kumshika, na wakaona ule muujiza hawaoni, hao wakaendelea na kumshika Yesu. Lakini wabarikiwe kwa sababu hatungepata wokovu wa namna hii. Na hata Yesu mwenyewe hakuna yule angemweza isipokuwa ni yeye alijipeana kama mwana kondoo. Na ndio unaona hata wakati walikuja kumuita, walipouliza mnataka nini, akasema mimi Yesu, wanaanguka. So alikuwa na uwezo, lakini alijipeana kama mwana kondoo, vile anapelekwa kichinjoni na anachinjwa. Hivyo ndio Yesu aliweza kujipeleka mahali pale. So tamanio lako ni gani katika siku hii ya leo? Kwa maana hatukumbuki tu bure, tunakumbuka ndio tukumbushwe. Wakati unakumbuka jambo fulani, linakusaidianga kuweza kubadilisha, linakusaidianga kufanya maamuzi fulani. Kwa hivyo katika huu msimu, si tu nawe uko na ombi kama lile ambalo mtumishi wa Mungu Paul alikuwa nalo, ambalo ya kwamba aweze kumjua Kristo, aweze kushiriki katika mateso yake. Sisi tunajipenda sana. Tukiwa Wakristo wa sasa tunajipenda sana. Mtu anataka tu mazuri, mtu anataka tu aambiwe ni mzuri, mtu anataka tu akae tu, yeye asipatwe na majaribu, yeye asipatwe na mateso, yeye akuwe tu pale. Na ndio utajua Mkristo kamili wakati ameingia katika mateso, wakati ameingia katika jaribu, wakati anapitia hali fulani katika maisha yake, ndio utajua kama kile amekuwa akisema anampenda Yesu kama ni hivyo. So kubali kushiriki. Ikifikia ni Kudhihakiwa, just give it to God. Jipeane kwa Bwana, kwa sababu Kristo hakujitetea, alikuwa na uwezo na tunafuata nyayo zake. So Paul anasema ashiriki, akuwe mshirika wa yale mateso ya Kristo. Na kweli Paul alipitia mengi sana, na hata vitabu vingi alivyoviandika, aliandika akiwa ameshikwa, amefungwa kwa sababu ya injili ya Kristo. Aliteseka sana katika maisha yake, lakini hakumwacha Yesu, alikubali kushiriki katika yale mateso. Sijui kama uko tayari kushiriki yote kwa sababu ya Yesu. Haleluya church. Wengi tunaona haya, wengi tunaonea injili ya Kristo haya, wengi tunaonea mateso ya Yesu haya. Kubali kushiriki. Ikifikia ni kuachwa, Yesu alimwacha wote, alibaki yeye na Mungu wake. Ikifikia hapo, accept it. Ikifikia ni kudhihakiwa, kubali. Ikifikia ni kutukanwa, kubali. Ikifikia ni kuwekelewa, kubali. Yesu aliwekelewa yote. Usione haya kwa sababu ya hiyo. Usijitetee, usijipiganie, kwa sababu kila mimi ninajua Biblia inasema vita ni vya Bwana. Wewe ulifika aje ukawa Bwana? Mtu anayejua hivyo anaachianga Bwana. Najua mimi vita ni vya Bwana. Yesu alijua ya kwamba mimi na Mungu wangu ndio tuko pamoja naye, ndiye atakayenisaidia, hata kama Petro alijaribu kumfikia. So ufufuo wa Yesu, tamani hiyo siku ya leo, kumjua Kristo, to know Christ. Wewe umemjua kiwango gani? Umemfahamu kiwango gani? Wacha ikawa ni tamanio lako, fanya ule uamuzi siku ya leo ya kwamba nimeamua kutoka ndani ya moyo wangu ya kwamba Kristo natamani kukujua. Tunapokumbuka haya mambo yote, ni ile hali ya kutukumbusha kilichotendeka ndio tukue vile tulivyo. Kwa hivyo Mungu asitutengeneze, atupee vipawa, aturembeshe, atupee kile tunahitaji, alafu tumsahau yeye. So ndio unaona tunakumbuka tulitoka wapi, tulianzia wapi. Kile tunashangilia leo, kile tunajivunia leo ni kwa sababu kuna yule alitoa maisha yake. So na wewe katika hii siku ya leo tunaposherehekea kufufuka kwa Yesu, tamani kumjua Yesu zaidi, tamani kujitoa kwake, tamani kushiriki mateso yake, kwa sababu maandiko inasema tunafuata nyayo za Yesu, tunafuata nyayo za Yesu. Kiatu kile alikanyanga na wewe unakanyanga hapo. So usione haya ikifikia hiyo kiatu, kubali kwamba hiyo nyayo ya Yesu nitaifuata, sitaona haya. Kama yeye hakuona haya, walitoa mpaka mavazi yake wakagawana, wakamuacha akiwa uchi. Hakuona haya, alikubali yote kwa sababu yako na kwa sababu yangu. Kwa hivyo Yesu alifufuka. Wacha tusome 1 Corinthians chapter 15 hiyo 20, tusikie vile inasema. Wakati wa kutafakari wewe na Kristo. Na kile ninajua mambo ya Mungu haina mzaha. Mungu wetu ni wa kumaanisha, maanisha na yeye. Ona ile gharama yeye mwenyewe alilipa kwa sababu yako. Kwa sababu Wakristo wa saa hii, yani picha ile tunaonyesha sio ile picha ya Yesu. Hatuportray the picture of Jesus. Vile tunafanya mambo, vile tunakaa kama Wakristo. Wacha Mungu atusaidie siku ya leo Na aendelee kutusaidia tunapofanya uamuzi ulio bora katika jina la Yesu. Mstari wa 20 unasema, "But now is Christ risen from the dead and become the first fruits of them that slept." Kiswahili inasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko la waliolala. Ndio unaona, yaani Kristo amefanyika limbuko. Wakati tunaongea kuhusu malimbuko, maybe tuseme umepanda shamba yako, umepanda mahindi, ile ya kwanza, ile imemea ama imekuwa ya kwanza mpaka imezaa, hiyo ndio limbuko. Na hiyo ndio unasikianga tunatoa malimbuko yetu kwa Mungu. Ikiwa ni kuku zetu zimetega mayai, yai la kwanza ni limbuko kwa Mungu, ni limbuko kwa Mungu. So ndio unasikianga tutoe first fruits. Ikiwa umepanda shamba mboga zako, kabla haujaweza kuzikula, unatoa za kwanza, unazipeleka zikaombewe. Okay, kama wewe ni Mkristo, unazipeleka kwanza malimbuko. Hiyo ndio unasikianga inaitwa malimbuko, first fruits. Ikiwa ni mbuzi yako imeweza kujifungua, imeweza kuzaa, kale katoto ka kwanza, limbuko kwa Mungu. So ukisikia about first fruits ni hizo. Utasema mimi labda sina kondoo, sina ng'ombe, sina kuku, sina shamba ninalima, kwa hivyo sitatoa first fruit. First fruit ni ya wakati umeajiriwa kazi. Nipeane mfano na hiyo. Wakati umeajiriwa kazi mahali, hiyo mshahara ya kwanza, first fruit ndio hiyo, the first fruit. Ikiwa umefungua biashara yako, umeuza, labda umefungua biashara leo, maybe unauza viatu. Ukiuza hiyo kiatu moja, hiyo ni first fruit. Hallelujah church. Hiyo ndio limbuko, first fruit. Kwa hivyo hautasema hii ilikuwa inaongelea wale wako mashambani. Mimi ni mshuhuda. Ikiwa kuna watu wanafanyanga hiyo ni mashambani. Akuli hata kwetu nyumbani ukienda uko mgeni useme, hey, hii maembe ama avocado naona zimeiva. Mama anakuambia usikule kwanza, hatujapeleka kwa Mungu atupe ruhusa tukule. So lazima kwanza first fruit iende kwa madhabahu. So ukiwa na kazi yako umeianza, kenye cha kwanza unatoa first fruit. So Yesu, maandiko inasema yeye ndiye first. Yeye nisome vizuri. Yeye ndiye limbuko, limbuko, acha nisome kwa Kiswahili. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala na watakao lala. Kwa hivyo Kristo ndiye limbuko, ametolewa kama first fruit. Na ndio unasikia tukiwa wa Kristo ambao tuko na Yesu ndani yetu, kwa sababu yeye ndiye our firstborn. Kuna watu tulisoma siku nyingine, yeye ndiye mzaliwa wetu wa kwanza. Alafu akiwa mzaliwa wa kwanza ametolewa kama limbuko. Kwa hivyo ndio unasikia sisi kama Wakristo, kifo kile cha uchungu, kifo kile ambacho kilikuwa cha laana, sisi tu ni kulala. Nalala, unangoja tarumbeta. Na ndio ukisoma katika Wathesalonike wa kwanza inaongea kuhusu ya kwamba waliolala wakiwa ndani ya Kristo ndio watakaosikia tarumbeta wa kwanza kabla ya wale wako hai. Makaburi yatapasuka, wanachomoka wakienda, wale waliolala wakiwa ndani ya Kristo, kwa maana wamengoja tu. So sisi imepita kwa mashughuli, kwa mambo mengine, unaona. Lakini sasa wale wamelala wanangoja, na kwa hivyo masikio yao na kila kitu yao, roho yani wako tayari. Kwa hivyo ndio unasikia ndio watakuwa wa kwanza kutoka kwenye kaburi, alafu baadaye na sisi wengine tuweze kufuata, kwa sababu limbuko la kwanza limeshatolewa na Mungu amelikubali.
Amemkubali Yesu kama limbuko, kama vile Mungu anakubariki hiyo first fruit yako, na anaendelea kubariki hiyo kazi yako ingine yenye unaendelea kufanya. Anaendelea kubariki shamba lako lile ambalo unaendelea kulima. Anaendelea kubariki mifugo yako, wanyama wako, wakati umemtolea first fruit ya hiyo wanyama. So wakati Deuteronomy inasema atabariki mifugo yetu, atabariki nini, ni kwa sababu ya hiyo. So kwa sababu umemtolea limbuko la kwanza. So Yesu ametolewa. Na tunasikia kifo hakiumi kwa sababu Kristo alishatengeneza njia kwa wale wameokoka. Kwa hivyo ukiwa na Kristo uko na kila kitu yako. Unapotembea katika hii dunia unajua kwangu ni salama kwa sababu nina Yesu moyoni, kwa sababu nina Yesu ndani yangu. Na kwa hivyo yeye ametutangulia, amefanya njia. Na ndio unaona alizaliwa atembee hiyo safari yote kwa sababu yeye ndiye mfano wetu. Jana tulikuwa na meeting ya leaders, nikawaambia we lead by examples. Tunaongoza tukiwa mfano mzuri. So, Yesu ni mfano wetu mzuri sana. Kwa hivyo vile alitembea, wewe fuata hiyo story ya Yesu. Vile alienda mpaka akauawa, mpaka akafa, mpaka akafufuka. Fuata hiyo hadithi vizuri kwa sababu yeye ndiye mfano wako katika jina la Yesu. Na ndio unasikia katika hiyo kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15, ukiendelea kusoma katika mistari hiyo mingine kwa sababu hatuna muda, inasema, oh wewe kifo, nguvu zako ziko wapi? Na ndio unasikia mtu wa mwisho kuwekwa kwenye moto ni kifo, kitaenda jehanamu kwa sababu si kitu kizuri. Hakina nguvu, na hakina nguvu dhidi ya wale wameokoka. Sisi tuna uhai wa Kristo. Tuna hiyo uhai, uzima huo wa kushinda mauti na kifo, wa kushinda majaribu, wa kushinda shetani. That power, hiyo nguvu iko ndani yetu kama Wakristo. Huo uhai uko ndani yetu kama Wakristo. Kwa sababu sisi si wa dunia, kuna mahali tunaenda. Na ni mahali Yesu wetu alienda. Unaona katika kitabu cha Yohana 14, Yesu alisema nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi sana. Na yeye ameenda kwa Baba kutuandalia makao. Kwa hivyo Yesu ako pale akiendelea kutugoja, akitutazama vile na sisi tutasimama imara na yeye. Kwa hivyo mpendwa, Yesu anakutazama. Utamuaibisha, utamuacha, unajua kuna mtu, okay, tunaongea walimsaliti, lakini hata saa hizi kuna watu wanasaliti Yesu. Hata saa hizi kuna watu bado wanadhihaki Yesu. Katika matendo yale tunafanya, tunamdhihaki. Katika matendo yale tunafanya tukiwa Wakristo, tunamwaibisha vile walimwaibisha. Kwa hivyo ni mzuri kukaa vizuri na yeye. Na ndio nikasema let it be your desire, wacha iwe ni tamanio letu tumjue Kristo vizuri katika nafasi hii, sababu ameketi kwenye mkono wa kuume wa Baba Mwenyezi. Na Wakolosai 3 ikasema ya kwamba uhai wetu umefichwa ndani yetu. Kwa hivyo mahali Kristo ameketi, ameketi tukiwa ndani yake. Colossians 3, acha tuisome kwa sababu nimeitaja. Wakolosai 3 inasema hivi, wacha tuisome. Mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo. Sikia vile inasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unatafuta magari. Maandiko inasema ikiwa tumefufuliwa pamoja na Kristo, tuyatafute yaliyo juu, mahali Kristo aliko. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Wacha hiyo isinki vizuri. Unajua siku inaweza isha hujafikiria yaliyo juu.
Unafikiria yako, school fees ya watoto, rent ya nyumba, biashara, majaribu, mateso, mahangaiko, mawazo yako yote inaishia pale. Lakini verse 2 anasema yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa, wale waliokufa na Kristo, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo. He, amina. Mimi nasema amina. Uhai wangu umefichwa ndani ya Kristo. Haleluya. Wewe jisemee hapo. Hebu tusome huo mstari. Kwa maana mlikufa. Sema mimi nilisema, ujiseme sasa, weka wewe hapo. Kwa maana nilikufa na uhai wangu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. That is our portion. Hiyo ndio sehemu yetu. Hiyo ndio Mungu anataka tukue hivyo. So tumeketi pamoja na yeye. Maandiko inasema Kristo alifufuka na ameketi kwenye mkono wa kuume wa Baba Mwenyezi. Sisi tukiwa ndani yake, mimi nikiwa ndani yake, wewe ukiwa ndani yake. So amekuficha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa tulifufuka na yeye, alichomoka na sisi tukiwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tumefufuka pamoja na Kristo kwa maana tuko ndani yake. Vile mtoto anakuanga ndani ya mama mjamzito, tuko ndani ya Kristo hivyo. Huyo mtoto yeye hasumbukangi atakula nini. Sijui kama kuna mama ashasikia akigonga gongo we madhe food, madhe maji. Yeye ako tu starehe yake na anaendelea kukua tu huko, na anajua mama yake anashughulika, mama yake anafanya kazi zake, mama yake anafanya mambo yale mengine. Ila ujue wakati mtoto wako ndani ya tumbo ya mama yake anasikianga vile unasema, anaelewanga kile unaongea, anajuanga kila kitu kile kinaendelea. So sisi tuko hivyo ndani ya Yesu. Vile sasa sisi tunaonaga tu mtu akiwa vile yako, akiwa na ule, akiwa pregnant, but wewe hujui zaidi hapo kule ndani. Vile maandiko inasema ni Mungu anajua vile mtoto anakuwa akiwa kwa tumbo ya mama yake. It's only God. Yeye ndiye anamtengeneza, anaanzia hizo stage zote, anamtengeneza, anamweka macho, anamfanyia nini, anajua amefika hii stage, amefika ile stage nyingine. Mungu ndiye anajua hiyo yote. So na sisi ni hivyo, tukiwa ndani ya Kristo hakuna kitu yako hajui. Haleluya church. Uko ndani yake pale, yeye anajua kila kitu ya maisha yako. Kwa hivyo ustahili kuvunjika moyo, ustahili kukata tamaa, haustahili kukosa kuendelea kufanya kile Mungu alikuita ufanye, haustahili kukosa kutimiza assignment yako ama ile kazi Mungu alisababisha akulete kwa hii dunia. Haustahili kuacha kufanya. Kwa sababu gani? Wewe uko ndani yake. Yeye anashughulika na hayo mengine yote. Yeye anakufahamu kile unataka, vile uko. Yeye anaelewa hiyo yote. Ni wewe tu kujitoa kwake, ni wewe tu kumjua, ni wewe tu kumfahamu, ni wewe tu kujiachilia kwake. Vile mtoto anajiachilianga tu kwa mama yake. So ndio amesema pale, yafikirini yaliyo juu, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Oh Jesus, haleluya. Uhai wetu umefichwa kule, hakuna mwenye anaweza kukutoa pale, labda wewe ujitoe. Sasa pia ukijitoa kwa Yesu anasema tu haidhuru, lakini ukikubali ukae kwake, ujue tu niko ndani yake, wewe mtembelee tu kwake. Likikuja ndani wewe unasema Yesu, wewe unaelewa. Yesu, wewe njoo. Yesu, fanya hii. Yesu, mimi niko ndani yako, mimi niko ndani yako, uhai wangu uko ndani yako. Hakuna mtu atakutoa, hata Shetani afanye kila kitu yote atajaribu. Vile alijaribu kuona amemaliza Yesu, hakuna mahali hawezi kukutoa ndani ya Yesu. So usikubali, wewe jua uhai wako uko ndani ya Yesu, umefichwa pale, umefichwa pale ndani yake. Wacha tuendelee ndio tumalizie, kwa sababu nasikia hili neno mimi linanibariki sana. Nilipokuwa nikilisoma limenibariki sana na limenipea ufunuo mwingi sana. Na kwa hivyo nikikwambia ombi langu ni kumjua Kristo, ni kwa sababu nimeelewa kile Mungu wetu anasema. Wacha tusome hiyo ya mwisho tuweze kumalizia, alafu tuweze kuomba, kujiombea mbele za Bwana na kujipea kwenye mikono ya Mungu wetu. 1 Corinthians chapter 9 verse 31. Hebu tusome hiyo verse 3, naona kama nimeipoteza. 15:31 tusikie inasema nini? Haya, inasema hivi: na ndugu zangu, kwa huku kujisifu kwangu niko nako juu yenu katika Kristo Yesu Bwana wetu, ninakufa kila siku. Huyo ni Paul alikuwa anaongea hivyo, ya kwamba yeye kufa kila siku ni ya kwamba yeye anajipeana kabisa kwa Mungu. Na ndio unaona yeye mwenyewe alikuwa amesema, kuna mahali amesema kuishi kwake ni Mungu na kufa kwake ni Mungu. Yaani kuishi kwake ni faida na hata kufa kwake pia ni faida, ni Mungu. So alikuwa amejipeana. Na hivyo ndio Paul anatufundisha na sisi tujitoe hivyo. Kubali kila siku kujipeana. Kubali kila siku kujipeana. Yaani wewe unapoamka unasema, Mungu, mimi niko katika mikono yako siku hii ya leo. Yote nitakao kumbana nayo, yote nitakao patana nayo, I'm ready for you. Unajiachilia kwake, unajipeana kwake. Haijalishi ni nini utakumbana nayo katika hiyo siku, katika jina la Yesu Kristo. Wacha tusome maneno ya mwisho ya Yesu Kristo, kwa sababu leo ni siku tunakumbuka kufufuka kwake. Alipofufuka alisema nini kwa wanafunzi wake? Alisema nini kwa wale alikuwa pamoja na hawa? Tutaisoma kwa haraka sana, ambapo nitaisoma katika the four Gospels, maneno ya Yesu ya mwisho. Tusikie ni nini alituagiza. Ndio siku hii ya leo unapokuwa mahali ambapo uko uweze kuelewa Yesu alituagiza namna gani baada alipofufuka. Mathayo 28 mstari wake wa 16 hadi 20. Nitasoma tu tume kuu ya Yesu Kristo. Baada alipomaliza kufufuka akapaa juu mbinguni, maneno yale aliachia wanafunzi wake, kwa sababu na sisi pia yale maneno ni yetu ili tuweze kuyatimiza. Mstari wa 16 unasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliyowaagiza Yesu. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Hiyo ndio maneno ya Yesu ya mwisho, na hiyo ndio tunanenewa siku ya leo, ufufuo wa Yesu. Tumefurahia, tunakumbuka alifufuka, lakini siku ya leo anatuagiza ya kwamba tuenende ulimwenguni mwote, tukaweza kuwafanya watu wote kuwa wanafunzi wake, tukaenda kuwahubiria watu. Kwa hivyo tume kuu ya Yesu Kristo siku ya leo tumesherehekea amefufuka, na yeye anasema ndani ya moyo wetu, mpendwa, enda ukahubiri.
Enda ukaambie watu kuhusu habari ya Yesu. Kwa hivyo katika wiki hii na katika mwezi huu wa 4 na katika miezi inayokuja, tuma ya Yesu ni ya kwamba kila mmoja wetu enda ukahubiri neno la Bwana. Haleluya. So akasema pale, akasema namna gani pale? Basi enendeni mkawafanye wote wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi. Na tazama, mimi ni pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hiyo ni ahadi ya Yesu. Tutakapofanya kile Yesu alisema, atakuwa nasi hadi mwisho wa dahari. Kwa hivyo hiyo ndio maneno ya Yesu ya siku ya leo. Wacha tuende katika Mark, tusikie Mark naye alisema aje, kwa sababu kuna maneno kila mtu alisikia. Marko 16 pia tutasoma ule mstari wa mwisho, maneno ya Yesu ya mwisho alisema namna gani mahali pale. Katika kitabu cha Marko 16 inasema hivi, maneno ya mwisho ya Yesu kuanzia pale 15. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hivyo mtu ukienda uhubiri, yule atakubali, yeye anaokoka. Mwenye hatakubali anahukumiwa kwa sababu amesikia lile neno. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hivyo Yesu aliwaambia, enendeni mkahubiri Injili, na ishara hizi zitaambatana pamoja nanyi. Mtaombea wagonjwa nao watapona, mtafanya miujiza. Kwa hivyo acha Bwana tusaidie siku ya leo tunaposherehekea, wacha pia tukue watiifu kwa neno lake, tukue watendaji wa neno lake, tuende tukahubiri Injili, tuende tuwaombee walio wagonjwa, tufanye ishara na miujiza, kwa sababu ni ahadi yake. Na pale Mathayo amesema atakuwa nasi hadi mwisho wa dahari. Kwa hivyo amesema watapona tukiwaombea katika jina la Yesu. Mstari wa 19, basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Wakiwa wanaangalia, Yesu alipaa akaenda. Na ndio maandiko inasema vile alienda hivyo ndivyo atakavyorudi mawinguni, na kila jicho litamuona. Kwa hivyo ukiambiwa Yesu ameonekana Nairobi, hakuna kitu kama hicho. Ukiambiwa Yesu ameonekana mahali fulani, hakuna jambo kama hilo. Kila jicho litamuona Yesu akirejea kutoka mawinguni, vile alipaa na akaweza kwenda mahali pale. Na anasema namna gani pia, na wale waliotoka na nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja na hawa na kuthibitisha lile neno kwa ishara zilizofuata. Si Mungu wetu atembee nasi kuanzia sasa. Ishara na miujiza zifuate maisha yangu, zifuate maisha yako. Enda fanya kazi aliyekuita. Kazi ni nyingi, watenda kazi ni wachache. Today as we celebrate the resurrection of Jesus Christ, purpose to serve him. Kubali kuhubiri injili yake. Ishara na miujiza zitakufuata. Ahadi yake itatimia juu ya maisha yake, kwa sababu kazi ni nyingi. Yesu anatafuta watenda kazi. Imagine anatafuta watenda kazi na wewe uko pale. Si uamue tu this time. Mwambie I'm ready. Mimi nataka kukuwa mtenda kazi wako. Haleluya. Ikiwa anasema hakuna watenda kazi, we are almost 100 here. Anasema hakuna watenda kazi, ni wachache sana. So unaona tunafaa kujiombea sana na kujililia. Kwa sababu kwani mimi niko wapi? Kama tuko hapa lakini watenda kazi ni wachache. Na yeye mwenyewe alisema enendeni, maneno yake ya mwisho. So it means Hatujaenenda, hatujahubiri, hatujaponya watu. Ishara haziwezi fuata mtu mwenye hajakubali mwito, mtu mwenye hajakubali kujitoa, mtu mwenye hajakubali kazi. So katika siku ya leo, wacha mtazamo wako ubadilike. Wewe na Kristo anakuona namna gani? Are you ready to serve him? Uko tayari kujipeana vile alijipeana? Kwa nini watenda kazi ni wachache? Kwa sababu mtu anasema mimi sitaki maneno mingi, ni wataka niende kanisa na nirudi. Kwa sababu kwa mtenda kazi mambo itakuandama. Lakini si Mungu atusaidie, kwa sababu yeye amesema atakuwa nasi. Tukubali kujipeana, tukubali kujiachilia kwake, tukubali kujipeana kwake katika jina la Yesu. Wacha tusikie naye Luka alisemaje, maneno ya mwisho ya Yesu. Luka 24:24. Sina time ya kusoma mengi, utaenda kusoma hizo hadithi zote na utasikia, kwa sababu hata John anasema ya kwamba kama aliandika tu machache, lakini yale Yesu alifanya ni mengi sana. Hebu tusome mstari wa 16 pia, tusikie anasema namna gani. 16 inaongea Yesu aliwafungua akili zao wakaweza kuelewa maandiko. Wacha tuende kwa hiyo ya mwisho. Utaenda kusoma kwa sababu ameongea mengi sana. Mwisho anasema hivi, aliongea, nitasoma tu ile ya mwisho kabisa, lakini ukianzia kutoka pale tumesema hiyo 16 na kuendelea na hiyo verse 45, anasema ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. So pia ni mzuri kuambia Mungu, fungua akili zangu niweze kuelewa maandiko. So pale anasema nanyi, mstari wa 48, nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya, na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu mbinguni. Pia ahadi nyingine ni about the Holy Spirit, kuhusu Roho Mtakatifu. Hauwezi tumikia Mungu bila Roho wake Mtakatifu, kwa sababu Roho wake ndiye anatusaidia na ndiye anayetutia nguvu. So ameongea mengi sana pale Luka, hatuna time, utaenda kusoma, lakini Yesu aliwakumbusha ya kwamba hao ndio mashahidi wake, na siku ya leo anatukumbusha hivyo ya kwamba sisi ndio mashahidi wake, na Roho wake Mtakatifu ahadi aliyotuahidi yeye mwenyewe ataitimiza. Kwa hivyo kama hujajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, ahadi ya Mungu bado iko. Wewe muendee katika ufufuo wa siku ya leo, kamwambia kujaza na nguvu za Roho Mtakatifu. Acha tumalizie kwa Yohana, tusikie vile anasema pale mstari wa 20. Inasema namna gani pale? Naye alisema namna gani? 21:20. 21:20 inasema hivi, kuna hiyo, yes, nimeipata, iko pale katika mstari wake yenye inaongea kuhusu Yesu akamuuliza Peter ya kwamba je, wanipenda? So alipokuwa akiuliza Peter kuhusu hilo jambo ya kwamba je, wanipenda? Mstari wa 16 akamwambia tena mara ya pili, alimuuliza ile ya kwanza, mstari wa 15, walipokwisha kula Yesu akamwambia Simioni Petro, je, Simioni wa Yona, wewe wanipenda? Akamwambia tena mara ya pili, Simioni wa Yona, wanipenda? Akamwambia ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda.
Alafu pia ya mwisho akamwambia mara ya tatu, akamwambia pale, akamwambia chunga kondoo zangu. Alafu hiyo ingine ya tatu akamuuliza pia, akamwambia mara ya tatu, Simioni wa Yona wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu wanipenda. Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. So kikubwa kile Mungu anataka tufanye, na swali lile alimuuliza Petro ni ya kwamba, je, wewe wanipenda? Naye Yesu anakuuliza siku hii ya leo, je, fulani wewe wampenda? Weka jina lako pale. Yesu anauliza hivyo, je, wanipenda? Na unaona alimuuliza Petro mara tatu mpaka Petro akahuzunika, akaona kwani ni nini Yesu anaona kwangu? Kwani ni nini hii? Kwani anaona aje? Lakini Yesu akamwambia na kumuuliza ile mara tatu. Mpaka ya mwisho Petro anamwambia, sasa wewe Mungu, sasa wewe Yesu unajua. Kwa sababu sasa amemwambia ya kwanza na ya pili na ya tatu. Imagine hivyo ndio Yesu anatuuliza siku ya leo. Na wewe mwenyewe uko na hilo jibu, je, unampenda Yesu? Vile unaishi unampenda Yesu? Vile unafanya unampenda Yesu? Kwa sababu huwezi tembea na mtu haumpendi. Na matendo yako lazima yaonyeshe unampenda Yesu kwake. Tabia zako lazima zionyeshe unampenda. Maongeo yako lazima yaonyeshe unampenda. Kujitoa kwako lazima kuonyeshe unampenda. Kumtumikia kwako lazima kuonyeshe unampenda. So sikia hiyo sauti siku ya leo. Je, wampenda Yesu? Kwa sababu Yesu aliuliza, je, wanipenda? Lakini mimi nakuuliza, je, unampenda Yesu mpaka mahali umefika? Mzuri kutafakari hiyo na kurejesha upendo wako kwa Kristo. Na vile tunakumbuka kuhusu kufufuka kwa Yesu, si leo hii ufufuke upya, utoke kwa yale uko ndani yake. Si leo hii vipawa vifufuke ndani yako. Si leo hii miujiza ifufuke ndani yako. Si leo hii huruma ile Yesu alikuwa nao ya kuhurumia watenda dhambi ifufuke ndani yako leo. Ndio ukiona mwenye dhambi unamhurumia, unamwambia habari ya Yesu, unamwambia Yesu anakupenda. Lakini ni wangapi tunapitana na hawa kwa sababu huruma ya Yesu haiko ndani yetu? Hatuwahurumii vile Yesu alituhurumia, vile Yesu anawahurumia. Kwa hivyo siku ya leo simwambie afufue yale mambo yote ndani yako, afufue mpaka ule upendo, kwa sababu akikuuliza kama unampenda, Ufunuo inasema upendo wa wengi ulipoa, upendo wa wengi uliisha. Watu wanafikiria ni upendo wa mimi na wewe, lakini Kristo anaongeanga kuhusu mimi na upendo wake, kuhusu wewe na upendo wake. Upendo wako na Kristo uko namna gani? Kwa sababu ukipenda Kristo, upendo wako na Kristo ukikua, automatically utapenda watu. Kwa sababu Mungu anasema sisi ni waongo ikiwa tutasema tunampenda yeye na hatupendi wale tunaona. So ukimpenda Mungu atakuwezesha kupenda wote, wakiwa vile wako wazuri, wakiwa na nini yote, akiwa namna gani, hata mlevi, hata huyo kahaba, utamhubiria Injili kwa sababu ya upendo, kwa sababu umependa Mungu. Na ndio unasikia akisema wale yani nikikuona ninaona Mungu. Kwa hivyo acha Mungu atusaidie siku hii ya leo, tufanye upya maagano yetu na yeye, tujiombee, because it's between you and Jesus, ni katikati yako na Yesu peke yako. Hata ukiingisha, unajua sisi Wakristo tunaingishanga vitu mingi sana, kwa sababu ya hii, kwa sababu ya ile ingine, kwa sababu ilipanda. Yesu hajui hiyo. Yesu anajua mimi na yeye, wewe na yeye. Na ndio unasikia wakati enda mbele za Mungu wakati wa mwisho, kila goti litapigwa mbele zake na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. So it's between you and Jesus. Niambie sasa umepiga hiyo goti, Saa ngapi utaanza kusema unajua Yesu ilipanda, ilishuka? Hakuna sababu yoyote, kwa sababu Yesu alijitoa kwa sababu yetu. Na wewe umempokea huyo Yesu, tumempokea huyo Yesu, alijitoa kwa sababu yetu. Hakuna sababu ingine ya kusimamisha mbele zake Mungu. Huko mbinguni tu ni kupiga tu goti na kusema Yesu ni Bwana, na unaelekea kwenye unaenda. Hakuna unajua Yesu, mimi sikukutumikia kwa sababu ya hii na hii. Yesu, unajua dunia kulikuwa na shida na matatizo, alikuwa hii dunia. So it's between you and Jesus. So wakati unapeana, uko katika hii dunia, unamsimamishia Yesu. Unajua Yesu, mpaka nifanye hivi na hivi ndio nitakutumikia, mpaka unipee hii na hii ndio nitajitoa kwako, mpaka unibariki ndio nitafanya hii na hii. Kuna kitu kama hiyo kwa Mungu. Yeye ametutuma siku ya leo tuhubiri injili yake, naye atakuwa pamoja na sisi. Hakuna kitu kingine Yesu anataka. Yeye anataka tulete watu kwake, anataka tupeane habari yake, tufungue wale wamefungwa. Watu wamefungwa na dhambi, vile alitufungua na sisi tuende tuwafungue. Usingoje mpaka crusade ifanywe. Unakutana na wangapi? Unawaambia kuhusu habari ya Yesu. Mwambie tu, akiokoka sawa, asipookoka yeye amehukumiwa na hilo neno umemwambia. So acha kumpita tu, ni mlevi, huyu ako hivi, huyu ako ile ingine. Yesu anampenda hivyo. Na hata wewe ulikuwa pale. So usimdharau, hata wewe ulikuwa pale. Ningependa tu tusimame kwa miguu yetu. Na ningependa tu kwa dakika moja uinue tu mikono yako kwa Yesu siku ya leo. Labda utakangi kuinua mikono, lakini inua mikono yako tu kwa Yesu. Mshukuru tu kwa sababu ya kuingia nafasi yako. Na ya pili, ongea na yeye, umwambie uko tayari. Vile umesikia hili neno, umwambie akupe nguvu, umwambie akujaze na Roho wake, umwambie akusaidie, umwambie atembee na wewe na awe pamoja nawe katika jina la Yesu, kwa sababu hii mambo ya Mungu ni ya ukweli. Na umwambie hizo nguvu zifanye kazi ndani yako, hizo za kufufua, na vile uhai wako umefichwa ndani yake, umpatie maisha yako kabisa, umtumikie na ujipeane kwake kabisa katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako mpendwa, inua tu mikono yako mbele ya Kristo, jipeane kwake katika jina la Yesu. Baba, ni asante kwa sababu ya neno lako, na kushukuru kwa sababu ya siku hii ya leo, siku ambayo tunasherehekea na hata kufurahia, kwa sababu kufufuka kwako kulileta mazao, kufufuka kwako kulisababisha niokoke, kufufuka kwako kulisababisha niitwe mwana wa Mungu. Asante kwa kunirejesha kwa Baba. Asante Yesu kwa kuvumilia kwa sababu ya maisha yangu. Ninakushukuru siku ya leo, na kama vile tumekuwa tukikumbuka, ninajiombea Yesu, zidi kujifunua kwangu, uzidi kujidhihirisha kwangu, uzidi kutenda kazi yako ndani ya maisha yangu. Unitumie Bwana, nimesema ndiyo kwako, kama jinsi umesema watenda kazi ni wachache. Baba, unapotafuta nani mtenda kazi, Baba, wacha nikapatikana siku ya leo. Unapoachilia zile nguvu, wacha Baba nikapatikana siku ya leo. Mpendwa, jiombee mbele za Bwana. Ni wewe na Yesu Kristo. Wewe ulikuja duniani kufanya kazi gani? Ulikuja ndio mtumikie Kristo.